Watumishi wa Wizara ya Maji ambao wanashiriki kwenye mashindano ya SHIMIWI wameahidi kuibuka na ushindi kwenye mashindano hayo kutokana na kikosi bora walichokuwa nacho. Licha ya kushiriki kwenye michezo mbalimbali, lakini pia wamefanya matembezi huku wakitoa elimu kwa wananchi juu ya kulinda vyanzo vya maji.
Ushiriki wetu hapa tumeleta timu ambayo ina combination kutoka kwenye taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Maji. Mmeona shamla shamla na hamasa ya watu wetu walivyo. Tunashukuru sana jogging ya hapa na iliyotoka Morogoro na jogging ya timu ya Wizara ya Maji na wananchi walioshirikiana na sisi. Yote haya ni kuonyesha jinsi gani tumejipanga kama timu ya Wizara ya Maji. Lengo letu kubwa ni kutafsiri maono ya Rais Samia Suluhu na waziri wetu na viongozi wote wa Wizara ya Maji. Tumetumwa kuja kupambana, hatujatumwa kuja kushiriki. Ndio maana umeona matokeo toka tufike, matokeo ya Wizara ya Maji, tumeshinda michezo yote. Naamini tutaendelea kushinda michezo yote kwa uwezo wa Mungu. Naamini tutapambana, lakini pia tuko hapa kutafsiri vision na mission ya Wizara ya Maji. Lengo kubwa apart from michezo ni kutoa huduma ya maji pamoja na kulinda vyanzo vya maji ili watu wapate maji salama. Tukiwa kama Wizara ya Maji leo tumeshiriki pia zoezi la kuziba mivujo kama mlivyoona. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi. Michezo ni afya, michezo ni maendeleo. Wizara ya Maji kwa maisha, kwa maendeleo.
Kauli mbiu ya SHIMIWI mwaka 2022 inasema michezo huondoa magonjwa yasiyoambukiza na huleta tija mahali pa kazi, kazi iendelee. Hiyo ni kauli inayomuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa sisi timu ya Wizara ya Maji tupo hapa tu si kwa ajili ya kushindana na kushinda. Tunashindana na kushinda, hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pia hatua ya pili ni kuitangaza sekta ya maji. Katika wizara yetu ya maji tumekuja taasisi zote za wizara. Ndani ya Wizara ya Maji tunazungumzia rasilimali za maji, na sisi kazi ya rasilimali za maji ni kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji, na lengo kuu ni kumshirikisha kila mwananchi kushiriki katika uhifadhi na utunzaji rasilimali maji kwa kutunza mazingira. Lakini pia katika Wizara ya Maji tunao maji, mamlaka za maji. Mamlaka za maji, maji biashara. Mamlaka za maji kazi yake kubwa ni kuziba mipenyo yote ya maji. Kama leo mmetuona tumeziba pale ambapo bomba limepasuka, nasi tumekwenda kushiriki kwa kuziba ile leakage ambayo ilikuwa inaonekana, na tukashiriki katika azma zima kumtunga mwanamke ndoo kichwani. Hiyo ni kauli mbiu moja hapo katika idara yetu, taasisi ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA inasema maji bombani, mtue mwanamke ndoo kichwani. Ni kwa pamoja tunaweza. Lakini pia tunayo maabara ya maji, napo ni taasisi moja hapo ndani ya Wizara ya Maji. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni kwamba unapochimba kisima hakikisha maji yako yanapimwa. Tunayo maabara ya ubora wa maji, lakini haya maji tunayotumia yanayotoka bombani pia yanapimwa. Tunayo maabara ya ubora wa maji. Taasisi yetu ni pana sana, lakini pia tunao mfuko wa maji. Tunaposema mfuko wa maji nafikiri mafahamu. Ya vyote alifanya jitihada zote za mheshimiwa wetu Jumaa Aweso, ni anatumia mfuko wake vizuri na ni mchapakazi jembe kweli kweli, mpambanaji huyo tunamuita kamanda namba moja. Lakini sitamsahau katibu mkuu wetu ambaye ameturuhusu watumishi kushiriki katika michezo hii. Huyu katibu mkuu wetu Anthony Sanga, naye pia tuko pamoja naye. Tunakuahidi viongozi wetu, tunaahidi kwamba sisi tumekuja kushindana na ushindi tunaona dhahiri.
Mashindano hayo ya SHIMIWI yanayoendelea mkoani Tanga yanahusisha mchezo wa mpira wa miguu, netball, kuvuta kamba, bao, karata, drafti na mbio za baiskeli. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.